Tumeshawalipa wakulima wa korosho 390,000 na kitu, karibu 400,000, wote tumeshawalipa. Tumebakiza 2% tu ambazo nazo fedha zimeanza kuja na bilioni 50 zimekuja jana. Naomba mtuamini ndugu zangu wa Newala, naomba muamini viongozi wengine mlionao. Tunafanya haya kwa masilahi mapana ya taifa letu. Tunataka tuitengeneze Tanzania mpya. Najua siku moja mtakumbuka hilo, nina uhakika. Mimi sio rais wa maisha, mimi ni rais wa muda, na nataka niwahakikishie muda wangu ukimalizika nitaondoka tarehe hiyo hiyo, lakini nataka kabla sijaondoka maendeleo myapate kweli, ili mwingine atakayekuja aje yaharibu mwenyewe, na itakuwa dhambi yake kwa Mwenyezi Mungu.